Salama salimini. Namba 26 mdogo wangu ilikuwa inafanya vizuri kama mke wangu. Mke wangu naye anakimbia vizuri. Tulipokuwa darasa la 5 aliwahi kuchukua namba. Alikuwa anakimbia, nikaona kabisa hapa ananishinda. Sisi ndio tulikuwa watu wawili tunaongoza pale kwa tukienda kushindana. Lakini ikatokea tunabidi tushindane sisi kwa sisi maana.
Hebu acha kunifunga upepo bwana. Kwa hiyo miaka hiyo ndio kuja kuwachukulia mpaka kwenye maisha sasa hapa tunavyoishi kwamba mimi ni kuzidi kutafuta maembe, wewe kila siku unaniletea tu roborobo kama utu.
Kwanza mume akirudi inabidi umshukuru Mungu karudi. Angegongwa na nyoka.
Kwa hiyo mimi ninavyoendaga huko hakunaga nyoka. Sio vizuri hayo mambo unayofanya mume wangu.
Basi.
Hayo mambo anatakiwa wafanye hawa hapa na sio wewe. Unajua kabisa makubaliano ya sisi na huyo mtu anataka kuja kuchukua haya matenga ni yepi. Lakini bado mule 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 mule. Jamani, mbona tunavunjana moyo kiasi hicho? Chukua. Endelea hapo kuchambua.
Waifu, mke wangu kipenzi. Huyo mteja anataka matenga mawili, mwambie hivi, upepo Bagamoyo hujavuma. Manake kama ungelivuma upepo haya yasingetokea. West jana nilikuwa nakwambia kabisa, unaona yani upepo huo unavuma huko uvume huko.
Haijalishi, haijalishi. Mbona kwenye mapaa ya nyumba ya watu unaruka ruka huko juu, kwenye kupanda juu ya mti na kuchukua embe umeshindwa. Kwa kuwa unajua kabisa fika yule mwanamke sasa atatafuta bwana nitakula. Sio vizuri.
Sawa sawa. Sawa basi Mungu wewe mwambie kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nakuwa pia Mungu. Mimi nitapambana sana, nitapata tenga. Kwanza pokea hizi kidogo. Pokea hii kidogo changu.
Bado sijaridhika. Siwezi kupokea sababu sijaridhika.
Sawa. Basi hamna shida, nitakuridhisha kesho. Sasa fanya hivi mke wangu, kipenzi changu. Umeweka nini hapa?
Bana niache, ongea.
Na nataka nani 500, nataka ni kuna issue fulani nataka nifanye, lakini kwanza hiyo issue nisaidie 500. Nisaidie kwanza 500, nataka nikanywe kahawa.
Siwezi kufanya hiyo kazi ya huko.
Kweli?
Asifanya kazi na asile. Kwa hiyo baba, kwa kusema utapata 500 hapa, labda nichore chini hapo uchukue.
Sawa sawa sawa. Nitaongea na mzee Juma, nitapita. Yes, anakaga pale getini. Kwanza leo anakaa getini. Kwa hiyo mimi pale nitapita tu.
Nishakumanya.
Mnimanyire? Ni nini?
Kwa sababu kumbe hiyo 500 kwa nataka kwenda kuangalia mpira.
Oho.
Unanidanganya danganya habari za kahawa. Yaani wewe bado tunafikiria mawazo ya mpira ya mpira. Huyo anacheza mpira anakujua wewe, wewe anakujua. Lakini wewe ndio shobo shobo, kila mechi unataka uione, kila na nimeshajua leo anacheza kina nani. Hapa uondoki.
Cheza nani?
Unajua mwenyewe.
Sawa, sawa. Oh, wataka mpaka nimwangalie Ronaldo au ananijua?
Jamani hakuna kuondoka.
Sawa, sawa basi sawa, leo haina shida. Sasa mke wangu mimi ngoja nikafanya nikatafuta riski. Sasa zunguke zunguke nyoshe miguu nitengeneze akili sawa kwa ajili ya kuogota ng'ombe usiku. Unapendeleaga nini kipenzi changu?
Acha kunishika bana, kafanya yako huko.
Kitu cha bei rahisi rahisi.
Jamani mimi Mungu. Mungu tukanipa mume. Yaani huyu ni mume kabisa.
Oh, acha kuongea vitu kama hivi sio vizuri mbele ya watoto. Sasa mimi sio mume, mimi nani? Kikaragosi au? Wewe vipi? Hata mama kuachie moto hapa mbele. Nitawasha moto hadharani. Kwanza usiniambie hivyo.
Badilika.
Ne. Sasa nibadilikaje kipenzi na acha mambo hayo?
Niache.
Nataka kuwa na wewe milele. Nataka kuishi na wewe forever.
Sipendi.
Kipenzi changu Malikia.
Sipendi. Sipendi.
Oh. Mwa. Tunataka tutoke wote kipenzi.
Hamna kwenda kuangalia mpira. Kaa hapa. Manchester inacheza, hakuna.
Nitakukera nitakukera nikikaa hapa nitakukera ujue.
Ni kere lakini hamna kuondoka.
Nikukere. Wewe. Leta chipsi. Weka tomato. Utaitoa. Tutaleta chipsi za maembe. Nitakukera vibaya mno. Nitakukera vibaya mno. Tutoke, nisindikize pale. Tutoke nisindikize. Jamani kwa elimu watoto. Waletea nini? Hamna cha kuwaletea, hamna kule hamna kitu. Nitawaletea ushindi tu, tumeshinda.
Hamna kwenda.
Wapi kipenzi?
Kwenye Manchester hamna kwenda.
Manchester. Kama unaweza kuvumilia vumilia.
Nini?
Wewe Manchester icheze niseme wewe.
Wewe. Nitakupiga ngumi za kila rangi, ikifika rangi nyekundu na kuua.
Habari.
Salama, karibu.
Kwa nini ulinitenga? Kwa nini uliamua kuondoka na kuniacha peke yangu? Kwa nini hukuona thamani yangu? Ilikuwa nibaki nateseka sana. Na sijui ulifikiria nini.
Basi baby, naomba unisamehe. Hayakuwa matarajio yangu kukuacha baby. Nimerudi mpenzi wako.
Ni miaka mingi sana.
Ni kweli, ila bado sijavunja penzi langu kwako. Kwani unipendi tena baby?
Nakupenda.
Nimefika mpenzi wako. Sawa.
Basi karibu kwako.
Asante baby, asante.
Umenisikia? Nenda kamtafute kakako huko alikoenda huko na umwambie akae kwa kutulia. Huyu unayemuona amekuja hapa sasa hivi ndo mwanaume wangu wa ndoto zangu. Sijui umenielewa? Umenielewa? Na hichi chumba unachokiona hichi chumba ndicho utakachoishi wewe na kaka yako pamoja na mdogo wako. Kama mtalala huku, mwingine atalala hapa, yote sawa. Na kaenda kuoga. Akirudi, akiuliza kitu chochote kinachohusiana na humu ndani, wewe, mdogo wako pamoja na kaka wako wote mkae na vikao mwambiane huko. Jibu linalotakiwa kumjibu, nyie ni wapangaji. Sijui umenielewa? Nyie ni nini?
Sasa wifi, inaingilianaje haya yote?
We
Hivi unafikiri kakaangu akisikia haya yote yanayotendeka hapa atajisikiaje?
na asikie na sitaki asikie. Huyo unayemwona ndio mwanaume ambaye alikuwa ni wa maisha yangu na ninampenda kuliko ninavyompenda kaka yako. Acha mizani iongee. Nadhani umenielewa.
Hivi huoni utamuumiza kakaangu sana?
Namuumiza kitu gani? Fanya nilichokutuma.
Kumbuka kakaangu anakupenda.
Sitaki maelezo, nenda. Nenda. Kumbe huyu nani uelewi?
Pole, nimekuacha peke yako.
Au sijali, sijali.
Kiukweli ilikuwa wakati mgumu sana.
Ndio nishafika sasa. Sawa.
Ah? Hauja miss mimi kukupaka sabuni?
Ah. Shamalizia malizia bwana hapa.
Ah.
Mwingine tena.
Sijawahi kutegemea kama huyu angeweza kutufanyia kitendo kama hiki na kutuingiza kwenye msitu wa wanyama wakali. Huu ni ushenzi.
Acha! Tufanye kumsaidia kaka.
Nilikuwa nimehamisa sana maji ya baridi haya.
Ah, leo unachemshiwa eh.
Unajua kule sometimes ni joto kali. Na maji yanakuwa sometimes yanakuwa na joto joto.
Pole. Eh. Kuna vitu mimi nilikuwa navikosa jamani.
Huo ujanja tuliwahi kupitia watu wengi. Kwa hiyo wewe nenda kamwambie mimi naumwa kichwa kimenibana vizuri sana. Nipo duka la dawa nimewekwa pale. Nitakuja kikitulia. Siwezi kuacha kuangalia mpira kwa uongo mliopanga nyinyi. Siwezi kuogota embe muda huu bwana. Mimi sasa hivi siogoti embe, nimesema mpaka usiku. Mwanaume ni msimamo. Kwa hiyo hivyo vikao vyenu vya kurubuni watu mimi sirubuniki na sitoki kwenye mpira. Ndio kwanza kipindi cha kwanza kijaisha. Kipindi cha kwanza kijaisha. Kipindi. Nimekostahi, nilijua mnaleta cha maana. Nikostahi wewe, nikostahi mimi. Oh.
Kaka, mimi nishakuwa muongo siku hizi, si ndio hivyo? Kwa hiyo kaka, mimi nishakuficha chochote? Mimi nimekuja, nimekwambia kila kitu cha ukweli kinachoendelea. Kwa hiyo unaona mimi muongo sasa? Kwa hiyo leo hii mdogo wako kashakuwa muongo, si ndio hivyo? Umeshindwa kumwamini hata mdogo wako, utamwamini nani? Ah. Sijawahi ona mwanaume anawekwa ndani.
Yaani sijawahi ona. Umetutoa huko ukatuleta hapa ukasema kuwa kama hii ni nyumba yetu. Na kumbe sivyo, nyumba ni ya mwanamke, inamaanisha kaka wewe umeolewa. Kaka umeolewa? Kakaangu unatuaibisha kaka, unatuaibisha. Katika makaka tena wewe unajiita kaka kweli? Naongea na wewe kaka. Kwa nini sasa umefanya yote hayo?
Bas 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 bas. Inatosha, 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 inatosha mdogo wangu, hiyo inashatosha, ishatosha. Mdogo wangu, maisha ni fumbo. Sawa eh? Maisha ni magumu. Gumu. Wewe usione vyepesi, maisha ni magumu. Haya sasa mimi nimekosea, sawa? Si nimekosea eh? Nimekosea, nimewaibisha, nimeshindwa kuwatengenezea mazingira mazuri, si ndio? Kwa hiyo mimi ni mkosefu, si ndio? Hapo mimi mkosefu, si ndio? Kwa hiyo leo ameamua kuambia kwamba mimi hapa ninakaa kwenye nyumba yake, alafu hiyo amekuja na mwanaume mwingine, kaja mwanaume mwingine, kaja mwanaume mwingine. Mwanaume wake wa zamani, si ndio? Anampenda sana, anampenda sana. Amesema anampenda sana.
Kaka.
Niambie ukweli, amesema anampenda sana huyo mwanaume. Sema basi, kasema anampenda sana, niambie.
Kaka ndio.
Kwa mimi atakuwa nipende hapa. Si ndio mdogo wangu, mimi anipende hapa, si ndio? Kwa alitapeli muda wangu eh. Katapeli muda wangu, akachukua muda wangu eh. Kachukua muda wangu, kaondoka na muda wangu, si ndio?
Kaka.
Kasema sisi ni wapangaji, si ndio? Nakuuliza nijibu basi, nijibu, nijibu, nijibu. Nijibu basi, nijibu.
Kaka ndio.
Nijibu.
Ndio kaka.
Ah, sasa sisi ndio wapangaji, sisi wapangaji kwa nyumba yake, si ndio? Sisi wapangaji. Sisi wapangaji.
Kaka.
Si ipo na mwanaume wake mle ndani. Amekaa na mwanaume wake mle ndani. Kwa leo katu asili mdogo wangu kama mimi hapa ni nyumba, sio nyumba yetu, ni nyumba yake sasa. Amebadilisha maneno yake, si ndio? Kabadilisha maneno yake, ni nyumba yake.
Kaka.
Sio nyumba yetu, sio nyumba yake, nijibu ni nyumba yake.
Kaka, kaka ndio.
Na yule mwanaume sikakaa pale. Yule mwanaume kakaa kitandani yupo naye. Wamekumbatiana.
Kaka.
Wamekumbatiana kwanza niambie wamekumbatiana.
Kaka ndio, ndio. Ndio.
Wako chumbani, wako chumbani jibu.
Ndio. Ndio kaka.
Sawa. Kama wapo chumbani, wewe acha wakae chumbani. Sio wanakaa si chumba chao, anasema si chumba chao.
Kaka.
Hamna shida, hamna shida. Kwa hiyo mimi nimewapotezea muda mdogo wangu, unaweza kunisamehe? Unaweza kunisamehe?
Kaka.
Hamna shida, mimi sio mkorofi.
Kaka. Kaka.
Nijibu tu, mimi sio mkorofi, mimi sio mkorofi kweli, nakwambia mimi sio mkorofi.
Kaka. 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 Kaka subiri kwanza.
Mimi sio mkorofi, niambie tu kweli, si yupo pale.
Kaka. Kaka.
Amekaa nani, si yupo pale na wifi yako, niambie.
Na kaka.
Yupo, si yupo na wifi yako, sema.
Kaka. Kaka naomba nisikilize basi.
Nijibu basi kwanza.
Naelewa. Kakaangu wewe sio mkorofi. Nakuelewa kakaangu. Una mambo hayo.
Sasa ninachukua na kuuliza, si yupo na wifi yako pale, si amekaa pale pale.
Ila kaka nimefanya kukwambia tu.
Ndio sawa, na mimi nakupenda sana.
Naomba tuyamalize. Si unanipenda mdogo wako? Si unanisikiliza mdogo wako?
Sasa nakusikiliza sana. Wewe sio niambie. Wewe niambie kama ngoja sasa kwanza, ngoja.
Kaka, basi kaka nakuomba kaka, kaka naomba usifanye chochote kaka yangu, naomba usifanye chochote basi.
Mimi sio mkorofi, mimi sio mkorofi bwana.
Ndio nakujua kakaangu wewe sio mkorofi.
Mimi sio mkorofi bwana. Yaani kwanza njoo hichi.
Basi kaka, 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 basi naomba nisikilize. Mimi mdogo wako na mdogo wako wa pekee sana na wa thamani. Basi naomba nisikilize kwa hili kaka. Nimekuambia kwa sababu nakupenda kakaangu.
Anaisha kusema. Sasa twende nyumbani, twende nyumbani, twende nyumbani kwanza, twende.
Unanielewa? Kaka, nimekutoa mpirani.
Twende nyumbani kwanza.
Sikia kaka, nimekutoa huko nje kukwambia. Naomba tuyamalize hapa hapa.
Hapa twende na mimi nakupenda pia mdogo wangu, nakupenda sana.
Nakupenda sana kakaangu. Sawa kakaangu, kama unanipenda naomba ufanye vile. Naomba ufanye kama nilivyokuambia kaka.
Tunapendana sisi. Sawa vile nitafanya vile, aje, nifanyaje?
Sawa ndio kakaangu na
Nifanyaje wewe nyosha. Okay sawa. Twende sasa nyumbani, twende.
kaka, kaka.
Twende nyumbani kwanza.
Naomba tutulize haya mambo basi.
Sawa, tushatuliza twende.
Tukienda kule naomba ufanye kama hivyo tuambia kwamba sisi ni wapangaji.
Sawa.
Ila naomba tuyamalize hapa. Wewe nenda elekea kaendelea kuangalia mpira.
Mpira ule ushaisha, mpira ushaisha.
Aya sawa. Niahidi kitu kimoja.
Mpira ushaisha.
Tukienda nyumbani usifanye chochote.
Siwezi kufanya, siwezi kufanya. Mimi kwanza mimi sina ugomvi.
Okay, kama uko sawa, unatakiwa urudi kwenye mpira. Mpira hujaisha.
Ule mpira bana leo, mpira wa leo umeangalia nusu. Yaani hata kipindi cha kwanza kijaisha, katikati ukatokea ugomvi. Refa alimpiga teke mchezaji.
Okay.
Refa akampiga teke mchezaji, kwa mpira ule ulishaisha.
Basi sawa.
Twende basi.
Sawa. Kama unataka kwenda kule usifanye chochote.
Mimi sifanyi.
Niahidi hivyo.
Mimi nakuahidi mdogo wangu, mimi nakuahidi. Mimi sio mgomvi, kwanza maisha yangu mimi ni furaha. Una wasiwasi mdogo wangu, mimi maisha yangu ni furaha.
Basi sawa. Kaka, sawa, twende.
Mimi sinaga matatizo na mtu yoyote, mimi maisha yangu ni furaha, furaha kwenda mbele. Yaani mimi ugomvi sina. Twende.
Wewe unaona mimi ni mgomvi ukiniangalia? Mimi mtu wa furaha, mtu wa kufurahi, mimi mpangaji, nishakubali mimi mpangaji.
Hapana.
Kwani nini? Mtu akisema wewe wa kazi gani, unasema wewe cha nini? Akisema yeye anajiona nani?
Ila umeniahidi kakaangu.
Nimekuahidi. Nimekuahidi hamna shida yoyote. Kama anajiona keki, mimi najiona half keki.
Kweli? Kweli?
Afu half keki ngumu kidogo, hata ukibonyeza ngumu kidogo. Kama keki mimi half keki. Kwa mimi mgumu kuliko yeye, analainika. Ukimweka kwenye maji anamomonyoka. Mimi half keki, mimi mgumu. Yeye keki, mimi half keki. Kwa nini?
Basi sawa, nimekuelewa.
Wakazi gani? Hamna shida yoyote, wewe twende. Hamna ugomvi, hamna chochote. Mimi mtu wa amani tu.
Wala kwa sasa unidanganye.
Na yule mimi sikudanganyi, twenzetu. Nikudanganya kwa sababu gani? Mimi nitakudanganya wewe kwa sababu gani bwana?
Sasa mbona unatembea haraka haraka kaka, unashinda kutembea pole pole?
Nanyata, nanyata.
Wewe umeniahidi nini afu unafanya nini kakaangu?
Nanyata kabisa, mwendo mdogo mdogo na mimi naenda haraka haraka. Huu si mdogo, sikunyata huku. Ha, wewe vipi?
Sasa kaka, mbona bado unazidi kwenda pole, kwenda haraka haraka?
Kwa sababu tunaenda nyumbani. Kwani tunaenda wapi? Si nyumbani?
Hata kama kaka unashinda
Ah bwana wewe, twende. Lazima mtu uwe mstaarabu, lazima mtu uwe na busara. Lazima ufanye vitu kwa busara. Hiyo ndio kawaida ya dunia ilivyo.
Jamani, jamani.
Ehe.
Humu ndani sikupangisha vichaa. Nimepangisha watu wazima na akili zao. Sasa ninashangaa nyie mnavyojifanya ni wavivu wa fikra, maskini wa maarifa. Sitaki.
Kwa hiyo mimi ni kichaa.
Hivyo hivyo pigia mstari.
Wewe unavyoona mimi naweza nikawa kichaa.
Zaidi ya kichaa.
Zaidi ya kichaa.
Ndio.
Wewe mwanamke una haya wewe? Una haya? Kwa
Haya ilimkosa mbuzi kumbebeza mamake hadharani.
unataka unibebeze na mimi? Ah, bebeza, bebeza sasa.
Wewe hata kunichuria mimi.
Nakuchulia. Wewe mwanamke vipi wewe? Yaani roho yako na rangi yako na sura yako na macho yako vinafanana.
Tena mimi nina roho mbaya kweli kweli.
Ni wewe kweli una roho mbaya, wewe ni Firauni lanatullah.
Eh?
Huwezi kumpotezea mtu muda wake kwa sababu ya faida zako mwenyewe.
Jamani.
Nyoko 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 nyoko. Unaweza ukaumia, unaweza ukaumia. Unaweza ukaumia nakwambia.
Ah. Yaani jeuri umeitoa wapi? Kwa sababu hapa unapoishi kwenye nyumba yangu hujawahi kunichangia hata mia kununua tofali. Kwa nini unipangie masharti?
Vizuri. Vizuri. Kwa hiyo mimi hapa mpangaji.
Ndio. Yaani ndio kama nilivyowaambia, yaani humu ndani humu sitaki fujo, sitaki kelele. Na kutaka kuishi kama mimi nina roho mbaya. Haki ya Mungu tena nitawafukuza mchana kweupe, mbuzi anakula majani.
Sijawahi kufikiria kama wewe ni mwanamke mwenye roho kama hiyo mbaya. Mwanamke unafanana na rangi yako, mwanamke ambaye hupimi muda kwa uzani, mwanamke ambaye unachukulia muda ni kitu chepesi, mwanamke ambaye hauangalii moyo wa mtu, mwanamke ambaye upo tu katika dunia yako, mwanamke ambaye hujali watu, mwanamke ambaye umekaa kama nyani. Wewe ni nyani, una sura mbaya, una roho mbaya.
Mimi tena nina roho mbaya kweli kweli zaidi ya shetani.
Haujali moyo wa mtu, haujali furaha ya mtu, haujali maisha ya mtu. Muda haupimi vizuri, haupimi muda kwenye mzani.
Nafikiri maneno yako tena yanaweza kunibadilisha mimi. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani usifikiri humu ndani uko unaishi na malaika. Humu ndani uko unaishi na jini. Yaani muda wote ninaojisikia mimi naweza nikabadilika. Ninachotaka mimi ni kodi yangu jamani. Nimewapa siku 30, siku 30, lakini naona kama kila siku mara anaingia huyu, anatoka huyu. Sitaki jamani, hamjanichangia hata mia ya kununua tofali. Nataka hela yangu.
Unataka pesa yako nikulipe? Nikulipe, mimi nikulipe wewe.
Ndio.
Sitaki kuongea na wewe, nataka niongee na mwanaume mwenzangu. Wewe jamaa, jamaa.
We acha shoba bwana, unamjua sana huyu. Unamjua?
Kimya, kaa kimya. Nataka kuongea na baba mwenye nyumba. Nini?
Tulia basi kaka, basi mpatie hiyo hela tu yaishe.
Mlipe tu hela yake ya kodi, msipende kugombana gombana.
Lawama za nini kakaangu?
Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Ninapokuwa naongea na kaka yenu, funza wote chini ya udongo. Mume wangu tuingie, ingia.
Kodi ni rahisi kulipa, kodi ni rahisi lakini hapa sina hela. Lazima nitafute kwanza, lazima nitafute. Umempeleka wapi wewe?
Naomba unisikilize. Tuishi kistaarabu hapana, wala kujuana juana sana isiwe tabu. Nimemaliza. Nafikiri na ndugu zako hawa hapa wananielewa. Kwa hiyo sitaki kujitambulisha kwa mara nyingine.
Sawa, mimi nimekubali, mimi mjinga. Ah, mimi ni Mwayaya, Mwayaya. Si unamjua Mwayaya? Basi ndo mimi.
Tena Zuzu.
Sawa, mimi si Zuzu, unamjua Zuzu? Basi ndo mimi. Fresh. Sasa nakwambia hivi. Hapa nijaribu kutuliza akili yangu ikae sawa. Hapa najimaintain hasira zangu, najizuia. Wallahi naweza nikafanya kitu ambacho serikali ikalalamika. Nifuate tukamalize kimya kimya tufike mwafaka. Sawa mama mwenye nyumba. Nifuate, wallahi nifuate. Wewe. Chemba.
We muache tu, nitamtoa jicho mimi.
Mimi ulinipa daraja gani?
Daraja B.
Kwa nini hukuniambia mapema?
Sasa naanzaje kukuambia mapema jamani, kutokana na hali ilivyokuwa?
Nikisema nashukuru nitakuwa nakosea?
Hapana.
Sawa. Nitazingatia katika siku 30 ulizotupa.
Ila naomba uangalie wadogo zangu pindi nitakapokuwa sipo, kwa huo muda uliotoa kwenda kuandaa makazi yetu.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini unachotakiwa wewe kwa sasa hivi, ukienda kwa ufanye hima. Kiukweli sitaki kumuuzi mwanaume niliye naye kwa sasa. Na ni mtu ambaye sitaki tena kumpoteza kwa mara nyingine. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Unatakiwa mshukuru sana Mungu kwa sababu wadogo zangu wanamhitaji kaka yao kwa ajili ya maisha yao, lakini jambo lilolifanya ni baya. Kustahimili ni kazi, lakini asante Mungu nastahimili sasa. Asante Mungu, napata ujasiri sasa.
Mani.
Nilikupenda sana sana, nilikupenda, nilikuhitaji, nilikuthamini, nilikutegemea. Niliamini kabisa wewe ndio mafanikio yangu, nyumba yako ni nyumba yangu. Nikajua tutafanya mengi makubwa, tutajenga vingi. Wewe kama umefanya kwa bahati mbaya, mimi nafanya kwa makusudi. Kifupi, pindi jeraha langu litakapopona, sitokupenda tena, sitokuhitaji tena. Kila la heri. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba si haiwezi kuwa mbaya. Kwa sababu gani? Kama amekuja kuchukua mazao hapa, akachukua maembe, maana yake huyu ni mtu safi. Wewe nakubariki sana, nakubariki sana. Wewe umefanya kitu cha busara. Mimi siwezi kumlaumu yule. Yule ni mtu anaonekana na akili nyingi sana, ndio maana ameamua kuja kwenye biashara. Wewe unamlaumu kwa nini mteja ulimleta wewe? Au mteja ulimleta wewe? Wewe umleta mteja kati ya wewe na huyu nani kaleta mteja? Ni wewe ni huyu? Au utakuwa wewe basi ni hamna mbaya kama kaleta kati yenu, kama kaleta mmoja hamna ubaya wowote. Mimi nasema nikumshukuru tu Mungu. Lakini sasa tupange ule ujemedari
Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho. Mara nyingine mapito
Kaka, wewe ni shujaa.
Mimi ni shujaa kweli. Mimi ni shujaa. Ndio maana nasema hivi sasa. Nikifikiria naona kabisa tukiongeza nguvu usiku tukachukua ile tochi letu kubwa nikanunua jingine, tunaweza tukawa tunapata matenga matatu kwa siku. Tunaweza tukafanya jambo likaenda, si ndio?
Tunakutakia safari njema uko uendako.
mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho. Mara nyingine mapito wenda ni kipimo chako.
Nakutakia safari yenye baraka na yenye mafanikio. Natambua ni kwa kipindi kifupi tu utarejea kutufuata kaka yetu.
Kwa hiyo mimi mmesema niondoke. Kwa sasa mimi hapa nitaenda wapi jamani? Mimi nitasafiri kwenda wapi jamani? Mimi nitaelekea sasa mkoa upi? Kwa nani? Sawa. Najua mnachotaka ni kuepusha tu mgogoro, haina shida. Ngoja niwasikilize, niepushe mgogoro. Nataka niepushe tu mgogoro, mimi nitaepusha mgogoro. Mimi naenda wapi? Sawa, mimi naenda, haina shida, haina shida. Nitajua naelekea wapi, hamna ubaya. Ah, wewe unalia mimi niondoke? Wewe unalia, unanionyesha kabisa wewe ni dhaifu. Mtu yote analia ni dhaifu. Mtu yoyote ukimuona analia ni dhaifu. Wewe ni ndugu yangu wa damu. Na wewe ndugu unalia na wewe. Ah, wewe. Siwezi kwenda sehemu yoyote kama nyewe mnalia. Mimi siendi kokote kama mnalia. Wewe na chini. Nataka nichimbe mtiti, nachimba mtiti, yani patanuka.
Kaka, kaka,
Pananuka mavi, pananuka mavi. Pananuka mavi. Pananuka mavi.
kaka, kaka,
Wewe. Yaani jitu limekaa ndani linakula la mimi naacha dogo zangu.
kaka,
Haina noma, usisumbuke kuniita, nishakuelewa. Nishakuelewa mwanaume. Komando kama hili linaliaje kwanza?
Kwa nini nipige kelele, nipige kelele? Mimi naenda kutafuta maisha. Mimi nitakuja kuwachukua nyie wote mnaishi maisha safi kabisa. Maisha mazuri. Eh? Sisi sio watu dhaifu kama hao. Mafupi. Imepita mdogo wangu. Njoni, njoni. Wadogo zangu, mimi kaka yenu. Tunaimbaga nyimbo tukiwa tunatoka mnakuwa na waimbia. Nimegundua kama mambo waga ni ya kweli. Kwa hiyo mimi sina nguvu tena. Kwa hiyo mimi naenda kutafuta nguvu, sawa? Naenda kutafuta nguvu, kaka lenu jinga zezeta. Yaani mimi sikuzingatia mafundisho ya watu wakubwa, si ndio? Sasa hii ina cost kila mtu mjinga. Mchuma janga kula na wakwao. Kwa hiyo mnisamee kwa sababu wadogo zangu mimi nimechuma janga nakula na nyinyi. Sasa tunakula janga wote, sawa? Usilie, usilie. Watu hawaliagi. Wewe mashujaa wali, mashujaa wala hawezi kuwa wanyonge. Mashujaa siku, yani kama vile hakuna kilichotoki. Usilie sasa wala. Usilie. Usilie. Usilie.
Hata wewe unalia.
Mimi siwezi kulia, mimi siwezi kulia. Nalia nini? Nalia nini? Haiwezekani mimi kulia. Nini? Mimi siwezi kutoa nilie mimi nalia nini? Ni walie na waponza wadogo zangu. Mimi ni mtu ambaye naenda na narudi, sijui naenda wapi. Na safari yangu itakuwa sio Morogoro, Mbeya, Kangu, sijui wapi, lakini mimi naenda tu. Msio na wasiwasi, mimi naenda. Mungu naomba unibariki na nafungua kwa dua safari yangu. Amen. Inshallah. Kwa jina lako Mungu mimi naenda. Naenda kwa jina lako Mungu, naomba uniangalie, sawa? Niangalie afu niponye haraka haraka.
Kaka, huko uendako naomba tukumbuke.
Lazima. Lazima.
Na sisi tutaacha kukumbuka wewe kaka yetu.
Sasa ukilia hivyo unasababisha mimi narudisha begi ndani.
Hapana kaka.
Nitarudisha begi kweli?
Angalia. Haya, silika.
Nitachenji. Nitachenji. Mimi akilia yote, uli ama machozi yote, nitarudisha begi ndani.
Haya.
Kwanza nataka nitabadilisha maamuzi. Naenda lakini sasa naomba mbaki. Sawa? Haya, mlale salama, mshinde salama, mkae salama. Mle salama. Tunaongea nini? Rudi kwenye uwepo wako wewe afu tembea. Sasa nimehamia mji jirani.
Kaka, tunakupenda.
Hata mimi nawapenda. Kuna mtu ambaye hapendi ndugu zake. Ndio maana nitaka nirudi. Nirudi. Nirudi?
Hapana kaka. Safari njema.
Kwa kweli inabidi nisafiri tu, ameamua hivyo. Nasafiri sio kama napenda moyo wangu. Sijui nipige mtu kwanza, nipige mtu kwanza ngumi kazo ti. Nipige kwanza fundo nini safari. Nipige kwanza ndo nini safari. Bado mpo hapo mmekaa hapo mnanisubiria. Ningefanya la kwangu. Debora, wewe kweli ni kichwa. Umeweza kubaini na kunibaini na kupabaini. Karibu.
Usinisogelee.
Kwa nini? Debora, haya ndo makazi ya kaka yako. Shujaa mlompotezea matumaini. Nimepambana. Kweli sio kwetu, sio nyumbani, lakini hii ndo safari ya kupatafuta nyumbani. Karibu nyumbani kwetu Debora. Sawa? Hebu ondoa ndita, ondoa hasira. Kama umefika bila mimi kukufuata, manake unanithibitishia akili yako. Agi yuko wapi? Umekuja naye? Debora. Debora.
Usinisogelee. Nakuchukia kaka.
Sasa kwa nini unichukie? Kwa nini unichukie? Kwa nini unichukie Debora?
Kwa nini ulituacha?
Mimi niliwaacha kwa makubaliano ambayo yalitokana na nyinyi. Na muda bado, wiki ngapi Debora? Na nipo kwenye hatua za mwisho. Muda huu nilikuwa naelekea kibaruani mdogo wangu kumalizia hatua zangu ndani ya wiki moja ijayo nikufuateni. Sasa kwa nini unanikunjia sura na kulaumu kama niliwaacha? Tuachane na hayo. Karibu mdogo wangu. Ushafika nyumbani sasa. Nafikiri nataka kufahamu Agi yuko wapi. Ndio cha kwanza, kwa karibu au mmejificha? Agi! Agi! Wewe. Kama umejificha, wewe kama umejificha nakupiga lingumi.
Namshukuru Mungu kwa kukuona.
Maana niko katika safari ya kuelekea sehemu ya mbali.
Hapa ndio mbali. Na binadamu umeshafika tayari. Achana na hizo mithali sasa. Aha. Sawa, sawa. Eh?
Wifi anahitaji uwepo wako.
Na yule jamaa yake?
Hayupo.
Wewe usinipange mimi. Sitaki kupangwa. Kweli amenikumbuka mimi? Kweli kweli amenikumbuka?
Amekukumbuka sana na anajutia makosa yake.
Mimi nitakwenda kumuona huyo wifi yako. Sawa? Naomba sasa tuingie ndani tuongee, nikupikie ule, afu tutalala, kesho ndo tutaondoka.
Hapana. Sina muda wa kupoteza. Nahitaji kuondoka na wewe sasa hivi.
Sawa, haina shida basi usijali. Dakika kama 5 hivi ili niweze kumwambia mtu aliyonipatia hifadhi na kunipa nafasi ya awali na kunielekeza sehemu za kuweza kufanya shughuli. Nimpe taarifa, nimuelekeze, nimwage. Kwa dakika 5 za kwenda kumtafuta, dakika 5 za mimi kujiandaa. Sawa? Kama una msimamo wako ndo huo huo, hutaki hata kukaa chini kuingia huku uani. Sawa, sio mbaya. Sasa hivi tu tunaondoka. Sawa mdogo wangu? Wewe kaa pongo anakimbizwa na huu. Sasa mbio zote hizo. Na maana tumefika sambamba.
Naelekea uani kaka.
Maembe hayo, punguza.
Karibu nyumbani.
Asante. Punguza kula maembe kijana.
Wifi!
Nini?
Kaka karejea nyumbani.
Kipenzi.
Kipenzi?
Nakuja, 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 nakuja. Kaka. Oh, kaka. Nilikukumbuka kakaangu.
Mimi nimekukumbuka pia. Mimi zaidi yako. Sasa wewe kwa nini haurefuki?
Nimerefuka refuka.
So kweli ungerefuka refuka basi kama pana juu wewe refuke. Refuka basi mdogo wangu tupate ng'ombe nyingi.
Kaka, ulikuwa unaongea na nani?
Debora.
Debora?
Wewe. Vipi? Hii vipi?
Debora gani?
Dada yako
Yuko wapi?
yuko chooni?
Yupo chooni? Kaka, dada Debora ameshafariki.
Wewe Agi. Hivi hebu angalia pale ile nini?
Begi.
Lile ni begi, si ndio? Nini? Begi, begi.
Begi.
Nimekuja na Debora mpaka hapa, kaweka begi pale, kaenda chooni. Debora! We Debora! Debora! Njooni jamani. Ah, jamani wewe.
Debora ameshafariki.
Wewe. Wewe, ngoja kwanza. Wewe Debora, jamani kuna tatizo huku wewe.
Debora ameshafariki.
Wewe.
Unajimtoka Debora.
Mara nyingine mapito
Wewe si una mdomo wa kunijibu? Basi sawa.
Mume wangu nisikilize. Mume wangu nipo tayari, naomba unisikilize mume wangu.
Yaani kusikiliza nini? Nini?
Nisikilize mume wangu, nimeamua kutoa mimba, bado sijatarajia kuzaa mume wangu. Ila muda ukifika nitakuzalia. Kuna mambo na kuna mipango naipanga haijakaa sawa mume wangu. Nisikilize na kuomba.
Yaani unanijibu kwa kujiamini kabisa. Yaani unaongea na mimi ikiwa kabisa kwamba unajiamini, unajiona kwamba uko sawia. Unaniona mimi mpumbavu, mjinga.
Hapana mume wangu. Hapana, wewe sio mjinga mume wangu. Wewe una akili timamu, lakini nakuomba, niko chini ya miguu yako mume wangu. Usini mipango hiyo nataka kuifanya.
Wewe. Hebu nisikilize basi kwanza. Nisikilize. Sawa. Unaongea na mtu mzima, mtu mwenye akili, mtu yani mwelevu, sio mjinga kama wewe. Wewe unanitolea mimi mimba. Hiyo mimba ambayo umetoa ni ya kwangu, ni ya kwangu mimi, sawa? Umesikia? Wewe tukio ambalo umelifanya. Yaani I say mimi yani hivi okay. Sawa, wewe. Say.
Nakuomba nisamehe mume wangu, sitatoa tena mimba, nitakuzalia.
Ah. Sawa, sawa, sikilize basi. Sikilize kwa makini. Wewe umefanya maamuzi ambayo yako sawia kwenye akili yako na ukaona kabisa ni sawia. Mimi nimeridhika nayo maamuzi kwa sababu wewe ndio umeyafanya, sawa?
Sio sawia mume wangu. Ni kutokana na hiyo hali nilokueleza.
Sawa, sawa. Hebu naomba uridhike na maamuzi yangu ambayo nitakayochukua sasa hivi. Umesikia? Ridhika na maamuzi yangu ambayo nitakayochukua sasa hivi.
Maamuzi gani tena mume wangu jamani?
Tulia. Wewe si umetoa mimba yangu?
Nimeridhika na wewe ambavyo ulivyofanya. Sawa? Naomba na wewe uridhike maamuzi ambayo utakayochukua sasa hivi, naomba uridhike nayo. Umesikia? Naomba uridhike nayo tu.
Mume wangu, nini tena unataka kufanya?
Tulia, usio na hasira. Sawa? Huu mchezo hautaki hasira wala hautaki kuwa na budha sana. Sawa? Tulia tu mke wangu, nakupenda. Sawa baby?
Wapi tena mume wangu na mabegi?
Usiniulize wapi tena, usiniulize wapi tena.
Wapi tena na mabegi mume wangu? Nimekuomba nisamehe mimi jamani, kwa nini unataka uniache na mabegi mume wangu?
Achia begi.
Hapana.
Achia begi.
Hapana, unataka kuniacha. Mimi nitaishi na nani?
Achia basi.
Hapana. Mimi nitaishi na nani? Unataka uondoke?
Aya, simama. Simama basi. Simama. Achia begi.
Hapana mume wangu.
Achia begi.
Mimi hapana, hapana.
Hebu nisikilize basi. Usinifanye nichukue maamuzi magumu.
Wote
Usinifanye nifanye kitu ambacho kinaweza kanipeleka pabaya.
nimekuomba unisamehe. Kwa nini unielewi lakini mume wangu, usiniache. Unataka uende wapi na mabegi haya?
Sawa, hebu nisikilize basi, nisikilize kwa sababu ngonjera zako hazina nafasi tena. Yaani sina nafasi tena kukusikiliza na kukuelewa. Nisikilize, nisikilize basi.
Jamani, umefanya nini tena?
Nisikilize. Usinitafute kwa simu. Usinitumie meseji wala usitafute wapi nilipo. Umenisikia? Kuanzia sasa mimi na wewe. Mimi na wewe. Mpaka pale nitakaporidhika kwamba hasira zangu zimerudi, ndio nitarudi kwako wewe.
Umeamua kuniacha.
Kama jinsi ulivyoniuia kiumbe changu tumboni mwako humo, ndio na wewe nakuua moyoni mama, nakuua moyoni na nakuua moyoni. Sitaki kufikiria, yaani sitaki kufikiria kabisa. Umenisikia? Basi. Usinishike. Habari?
Salama, karibu.
Salama, karibu.
Mimi siwezi kutoa mimba yako mume wangu. Nimegundua unanipenda. Samahani kwa kukutania. Rudi basi nyumbani.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Hebu nisikilize basi kwanza. Unajua unajua tatizo wewe ni mkorofi sana. Punguza kwanza ujinga. Mimi narudi, nimekuelewa, nimekusikia. Ila sasa inabidi upunguze ujinga. Tarudi mke wangu, sawa?
Karibu kwako.
Haina shida, usijali. Wewe, njoo.
Kuna nini?
Njoo basi kwanza. Funga kwanza mlango. Funga mlango, rudisha. Umetoka kuoga? Eh? Sasa. Tulia bwana, ngoja kwanza basi.
Nini kwani?
Sawa.
Basi niachie. Niachie. Niachie basi.
Usio kwanza na sawa. Usikia? Alafu wewe unajua ni binti mzuri sawa. Alafu kwanza.
Niachie basi, unashindwa kuongea bila kunishika.
Sawa, haya. Sikiliza basi kwanza.
Niachie!
Haya.
Niachie! Mama, niachie! Niachie! Ah, mama! Niachie! Niachie! Niachie!
Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho.
Tusameheane, sawa.
Mara nyingine mapito enda ni kipimo chako.
Tulia basi. Ah. We, nenda ndani. Kalilie ndani.
Usifikiri tofauti, umenisikia? Yaani usinifikiri kabisa tofauti, usinifikiri kwamba ndio hivyo ambavyo umeviona kwamba ndio hivyo, hapana. Nisikilize. Hebu unaenda nani? Naomba kachukulie kwanza nani maji afu hebu nisikilize kwanza. Hebu usisogee. No, usipaniki kwanza kabla hujanisikia wala kwamba
Usinishike.
Usitafsiri umbo kwa kuona. Hebu nisikilize kwanza nasemaje. Alafu ngoja au nisamee tu basi kwanza, kwa sababu haya ni mambo ya kawaida. Unajua nafsi ya mtu jinsi inavyokuwa inamtuma, ina maana kwamba ni nafsi ambayo sometimes mtu anaweza kukumbwa na nafsi chafu ambazo hazieleweki. Sawa.
Usinishike, usinishike.
No, hapana. Hebu chukulia kawaida kwanza, alafu naomba kwanza hiyo siri yangu mimi na wewe. Wewe ni mwanamke wangu, nakupenda, umesikia? Nifanye nini kwanza hivi afu hivi unisamehe? Hebu usilie, usilie, unalia nini? Sikilize mwanamke wangu, wewe ndio moyoni mwangu. Haya ni mambo tu ya kawaida, ya mipito tu. Unajua tamaa za binadamu, tamaa kama ya binadamu. Afu
Inatosha. Inachosha sana. Haina hata haja ya wewe kujieleza. Kila kitu kinaonekana. Kila kitu kinaonekana.
Yani yes.
Hivyo ni mwanaume gani uliokosa hata chembe ya huruma kwenye moyo wako? Ni ushenzi gani unaofanya?
Yani ndo maana nikakwambia yani tusameane, yani hii chukulia tu kawaida. Wewe ni mwanamke wangu, wewe ni mtarajiwa wangu.
Nakuogopa.
Usiniogope, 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 usiniogope.
Kakaangu. Kakaangu nakukumbuka. Upo wapi? Upo wapi?
Bwana, hebu achana na mimi.
Bana, usiondoke.
Nisiondoke kwa minajili ipi?
Usiniache, mimi nimeshakuzoea, usiniache.
Sawa, umenizoea ndio, umenizoea. Na mazoea siku zote hujenga tabia. Acha kwanza niavunje mazoea na nivunje tabia ambayo umeendelea kunizoea.
Hapana, mimi najua huyo ndo atakuwa amekosea kusudi, ukafanya kusudi ili mimi na wewe tuachane. Usiniache wewe, usiniache, usiondoke.
Achia begi. Nisikilize. Achia begi. Begi alikuhusu. Sawa. Alikuhusu kabisa begi. Labda nikuweke tu wazi mama. Nilifikiri kabisa kwamba yule ambaye nilimwacha kule ndiye anaweza kaa ni sababu ya mimi ya kukosa furaha. Nikiamini kabisa kwamba nikija kwako naweza nikapata furaha. Lakini kumbe sio. Yaani mara mia yule mwanamke wangu ambaye nilimwacha kule. Mimi na mke mama. Labda nikuweke wazi katika hilo.
Amna, naomba unisamehe mimi, nisamehe tu mimi. Yule anakusudi, kafanya kusudi, usiniache, kafanya kusudi tu ili mimi uniache wewe. Nimeshakuzoea, nimekuzoea, usiondoke.
Nisikilize basi. Machozi yako hayawezi kunirudisha nyuma, wala maneno yako hayawezi kunirudisha nyuma. Mimi nilikuwa nataka tu furaha mama. Lakini furaha naona naikosa. Sasa mimi
Hapana, nitakupa furaha zote, nitakupa chochote utakachotaka mimi nitakupa, usiende.
hapana. Ni mmoja pekee tu anaweza kunipa mimi furaha, mke wangu wa ndoa. So wewe mama.
Hapana, usiondoke, usiniache, turudi ndani.
Achia begi basi.
Turudi ndani.
Naomba achia begi. Achia begi.
Nakupenda kweli, usiondoke.
Sawa.
Nakupenda mimi.
Achia begi basi.
Usiniache.
Sawa.
Wewe ndio mwanaume wangu wa ndoto. Nilipokuona nilifarijika, usiondoke.
Sawa mwanamke wangu wa ndoto, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Twende ndani.
Sawa. Katu, umesikia? Usije ukaweka maanani kwamba mimi ni mwanaume wako wa ndoto. Futa hilo. Futa kabisa. Mimi mwanamke wangu wa ndoto ni mmoja tu. Niliamini kabisa kwamba upotevu wa miaka 10 hapa katikati naweza nikapata lolote jipya kutoka kwako, lakini kumbe sio. Bora mwanamke wangu mimi wa ndoto. Mwanamke wangu mimi pekee ndo anaweza kanipa mimi furaha. Na so wewe.
Na mimi nitakupa. Haki ya Mungu nitakupa Nitakupa kweli.
Sikiliza basi. Huna furaha ya aina yoyote ya kuweza kunipa mimi nikaburudika. Nilifikiri kabisa kwamba unaweza ukawa ni fundi kuliko mke wangu. Kumbe mke wangu ni bora kuliko hata wewe. Nimepoteza muda mwanamke wewe.
Hapana.
Nilifikiri naweza nikapata cha ziada kingine ambacho naweza nikakipata. Nikaa funzo nikampelekea mwanamke wangu ikawa funzo, lakini kumbe yani wewe huna lolote jipya la kuweza kunionyesha mimi, huna jipya.
Hapana, kwani unapenda kuniweka mimi kama daraja?
Mama, kama wewe ni gogo basi ni gogo bovu ambaye halifai hata kwa mbao. Umeelewa? Gogo bovu au gogo la mpapai ambayo halifai hata kwa mkaa.
Hapana, mimi
Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho. Mara nyingine mapito enda ni kipimo chako. Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho. Mara nyingine mapito enda ni kipimo chako. Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho.
Binadamu ili awe mzuri ni lazima akosee. Mimi ni mkosefu, nahitaji kusamehewa. Lakini pia nimewafanyia vitendo vikubwa sana vya kinyama ambavyo hastahiki kufanyiwa mwanadamu. Na imani haikuwa ni akili yangu, bali tu ni tamaa za kimwili. Naombeni mnisamehe. Mtakaponisamehe nyie, basi na Mwenyezi Mungu anaweza kunisamehe.
Mme wangu. Ajana kurudi pole.
Yeah, nishapoa.
Juzi nimekudanganya. Nisamehe. Nisamehe.
Usijali, nishakusamehe.
Nisamehe.
Nishakusamehe.
Basi sirudi tena.
Ila usirudie tena kucheza na akili yangu.
Sitarudia tena. Nilikuwa nakujaribu na nijue unanipenda au nipendi. Naomba kupokee. Twende ndani mume wangu. Karibu kwako.
Sawa.
Rafiki zangu, najua hamwezi kunisamehe, lakini pia hii itakuwa ni funzo tosha. Mtakuwa mmejifunza kupitia mimi. Hakika unatakiwa mthamini yule anayekupenda kwa sababu ndio chaguo lako. Asitokee mtu yeyote kuja kukurubuni ili uachane na mwenzio. Atakuwa anakudanganya na utakuwa unamkaribia shetani.
Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho.
Naumia. Naumia sana.
Mara nyingine mapito enda ni kipimo chako.
Nimemkumbuka kaka yenu. Nimemkumbuka mimi, nashindwa. Kila nikila chakula hakipiti. Kila ninachofanya naona hamna kitu. Naombeni mnisamehe. Nawataka radhi tena kwa mara nyingine. Nawapenda, bado nawahitaji tuwe pamoja.
La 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 la.
Wifi, sio kosa lako, bali ni kosa la moyo wako. Ila haupasi kuwaza ya nyuma tena, unatakiwa uangalie ya mbele.
Dada,
Upo sawa? Eh? Wifi.
Najisikia vibaya.
Twende hospitali.
Hapana, hapana, hapana. Haiwezekani kitu kama hicho. Sitaki. Sitaki. Sihitaji mimba wifi, sihitaji. Nitamwambiaje kakangu hivi?
Haina jinsi.
Wifi. Hebu acha kulia kwanza jamani. Eh? Hicho ulicho nacho ndo furaha yako ya maisha yako yaliyobakia.
Wifi, unataka kusema ni furaha? Eh? Ni furaha hii? Hiki ni furaha yangu hii? Hapana wifi. Kitu kama hicho hamna wifi. Hii ni laana wifi. Tena laana kubwa. Hapana.
Hebu nisikize wifi yangu. Eh? Kwa sababu ndo mambo yashatokea, unafikiri itakuwaje? Kilichobaki tu ni kukaa na tupange jinsi gani huyo mtoto tutamlea vipi.
Wifi, mtoto bila baba. Eti inaingiana akili ni kweli wifi? Mtoto atakuwaje bila baba?
Mimi nitapambana tu, mimi nitamlea.
Kwa uwezo upi? Kwa uwezo upi wifi? Niambie kwa uwezo upi?
Tutauza hata maembe dada.
Wewe nyamaza. Kaa kimya. Hujui chochote.
Wifi. Hebu sikiliza wifi yangu. Usilie sana, utajiumiza kwa sababu haina maana yote, ishatokea. Unafikiri utafanyaje? Kwa hiyo na wewe unataka tukukose jamani?
Yaani bora kupotea katika dunia hii na sio kwa kitu hichi kilichoingia katika tumbo yangu. Hivi unafikiri kakangu akijua itakuwaje? Niambie.
Mimi nitapambana ninavyojua mimi kakako hatojua chochote kila, hatojua hata theluthi. Mimi nitakufichia hii siri na nitaificha.
Wifi hapana. Hapana wifi.
Hamna wifi. Hebu nisikilize mimi.
Bora nife tu wifi yangu mimi.
Sema hivyo dada. Sasa mimi nitabaki na nani?
Sasa hapo ndio unakuwa unaharibu.
Inaniuma sana.
Yaani kwa hiyo wifi, mimi nikukose wewe na nimkose pia na kaka yako jamani wifi. Utakuwa umenikosea.
Wifi inaniuma. Unajua kiasi gani inavyoniuma wifi yangu?
Naelewa wifi.
Naona uelewi wifi. Unaongea tu.
Wifi. Hebu shusha kwanza moyo. Tuliza kwanza moyo wako. Hebu tuliza kwanza moyo wako wifi yangu. Nakuomba nyamaza kwanza. Hebu subiri kwanza. Najua maumivu unayoyapitia mimi mwenyewe ninayo.
Hapana wifi yangu.
Eh? Ninayo. Sema tu nikianza kuonyesha maumivu yangu hapa humu ndani hatutokaa wote kwa amani.
Hata kama wifi. Nafikiri kaka yangu akijua atanifanyaje mimi?
Hatojua chochote. Amini ninachokuambia hatojua.
Wifi.
Yaani mimi ndo nitakayeongea naye, hatojua chochote. Kweli tena nitaficha hii siri na wala yani yeye mimi mwenyewe.
Hakuna kitu kama hicho wifi. Hakuna, nakataa.
Sawa.
Nakataa. Wifi, bora mimi nife, wifi yangu, bora mimi nife kuliko kaka yangu kujua kitu kama hichi.
Sawa.
Unaelewa? Unaelewa wifi yangu?
Hauwezi kufa wifi, hauwezi kufa. Mimi nakupambania, mimi nakupambania. Umesikia eh? Mimi nakupambania, huwezi kufa.
Dada
Tutakuwa pamoja wote, tutakuwa pamoja na wala wewe.
Wifi, maisha yangu ni mikosi.
Mimi siwezi kukuacha wewe. Mimi
Maisha yangu hayana thamani tena wifi.
usiseme hivyo dada.
thamani yako ipo, mimi naijua.
Hakuna wifi.
Ipo, mimi naijua wifi yangu ipo. Kakako si furaha yetu sisi wote, eh? Basi tutaenda kumtafuta. Tutaanzia mji wa Asante Mungu.
Kweli wifi.
Kweli.
Kweli wifi yangu.
Kweli, kweli, kweli wifi yangu, haki ya Mungu. Tunatoka hapa sasa hivi tunaenda. Sasa hivi tunaenda, sasa hivi tunaenda.
Kweli.
Kweli.
Kweli wifi.
Kweli tuko pamoja. Nyamaza sasa. Nyamaza kulia, nyamaza, nakupenda sana wifi yangu. Nakupenda sana, nakupenda, eh?
Sawa.
Haya, nakupenda sana. Pumzika kwanza hapa kidogo, mimi naenda.
Wifi. Ni kweli wifi.
Naenda na nikienda huko narudi naye.
Kweli wifi.
Wewe narudi naye, nikienda huko narudi naye. Pumzika. Pumzika.
Mara nyingine mapito yanakupa siri ya
Pumzika mama, eh? Nakuja, eh? Nakuja.
Kwa hiyo dada.
kesho. Mara
Kaka, utanisamehe. Najua siku utayopata taarifa hii utaumia sana kaka yangu.
Nimezunguka kijiji chote cha Asante Mungu mpaka nikapita serikali za mitaa kuulizia kwa mwenyekiti, kwa mjumbe. Labda kama hili jina la Hebugwa kuna mtu aliweza kupita pale na kuomba msaada kulala hata angalau hata siku moja. Lakini wamesema hakuna. Yaani hapa nimechoka mwili mpaka akili.
Yaani nimezunguka kijiji chote mpaka mipaka ya Asante Mungu, lakini sijampata.
Cha kufanya ni kitu kimoja tu. Ushughulikie mambo ya jikoni tupate kula ili tuweze kuongeza nguvu kwa mara ya pili. Kisha jioni twende mbali tukamtafute. Huenda Mungu anaweza akatunusurisha tukampata. Vipi?
Kuna nini?
Una nini?
Dada. Dada. Dada, una nini? Wifi. Dada. Wifi. Jamani, mna nini? Wifi. Dada. Wifi. Dada. Dada. Wifi. Wifi, kuna nini? Wifi. Dada. Dada, amka. Wifi. Dada. Wifi. Dada. Dada. Wifi. Dada. Dada. Dada, una nini dada?
Dada, amka.
Wewe nilikwambiaje kipindi naondoka? Ni mimi nyote wawili niliwaambiaje? Mimi nilikwambia kabisa wewe umlinde ndugu yako, ndugu yako akulinde wewe. Ah, kwa nini hujamlinda ndugu yako? Kwa nini hujamlinda ndugu yako? Kwa nini hujamlinda ndugu yako? Mimi nakuuliza swali, nijibu swali. Nijibu swali, kwa nini hujamlinda? Unanidharau mimi. Wewe si unanidharau. Ina maana kumbe siku zote unaishi na mimi unanidharau. Eh? Nilisema hivi. Katika maisha yangu mimi nakuamini sana wewe. Na nilimwamini sana nani? Ndugu yako. Aya, kwa nini sasa kaondoka? Kwa nini sasa kusubiri kuja kuniambia mimi nikaamua nini? Eh, kwa nini nikikosa maamuzi ya kuamua? Kwa nini sasa akachukua maamuzi hayo? Ah, kwa nini sasa hujamzuia? Kwa nini hujamzuia? Kwa nini hujamzuia? Kwa nini ulimwacha aende? Kwa nini wewe ulimwacha peke yake? Ah, ulitaka aende. Ulitaka aende. Ulitaka aende. Eh? Ulitaka aende ubakie mwenyewe? Age. Mimi sipendi. Ah, mambo unifanyia mimi sipendi. Ah, niletee Debora hapa. Niletee Debora, namtaka Debora hapa, namtaka Debora, leta Debora. Naomba uniletee Debora wangu, niletee Debora. Kwa sababu nilisema usimwache peke yake katika maisha yake wala usikuache peke yake. Kwa nini ulimwacha peke yake? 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 Kwa nini? Kwa hiyo basi sawa. Haya, mimi ndio mwenye makosa, mimi ni dhaifu sana. Mimi kakako ni dhaifu, yani mimi ni mkubwa bure bure. Mimi ni mkubwa bure bure. Mimi ni bure bure, mimi sina kitu, mimi ni bure bure. Mimi ni mtu usiokuwa na haya. Mimi ina maana mimi kama nisingetengeneza maisha yangu nikabaki na nyie katika maisha, nisingefuata mwanamke, mimi haya asingetokea, nyie msingeondoka. Sasa nimeondoka, nimewacha nyie, kwa mimi ni bure bure.
Siku 30 ulizopewa na wifi hazikuwa ni zako. Zilikuwa za wifi na dada Debora. Kodi inapoisha, mwenye nyumba huwa hapigi simu wala hatumi meseji. Umtuma mjumbe wake mkali sana,
Ni nani huyo mjumbe?
Israeli.
Chako. Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho.
Mpangaji.
Mara nyingine mapito wenda ni kipimo chako.
Niambie mpangaji. Nimekuelewa.
Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho.
Sawa. Acha na sisi tuendelee kupanga. Tusubiri mamlaka ya mwenye nyumba akimtuma msimamizi wake kuja kufuata kodi yake.
Mara nyingine
Sijui itakuwa wakati gani sasa.
mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho.
Debora, kodi yako imeisha, umeondoka.
Mara nyingine mapito wenda ni kipimo chako.
Debora, kwa nini hukuniambia?
Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho.
Sawa, ukujua kumbe kodi yako kama inaisha mapema hivi. Na mimi sikujua kama kodi inaisha mapema.
Mara nyingine mapito wenda ni kipimo chako.
Ningekaa mpaka nikasubiri nione kama wewe hapo sasa kodi yako imeisha Debora. Yaani Debora,
Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho.
umemaliza mwendo mdogo wangu. Umemaliza mwendo.
Mara nyingine mapito wenda kipimo chako.
Feti. Debora kaumaliza mwendo. Debora kaumaliza mwendo Feti.
Usiruhusu mapito yaende nawe, yaache mapito, usiende nayo, usiruhusu mapito yaende nawe, yaache mapito.